Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba nikushukuru sana kwa hatua mbalimbali ambazo umekuwa ukichukua katika kuhakikisha kwamba kilimo cha nchi yetu kinaimarika na wananchi wa kawaida wanafaidika. Mheshimiwa Rais, umefuta kodi nyingi sana toka umeingia madarakani ili kuwasaidia wakulima hawa wapate fedha nzuri. Na wilaya ya Chunya ni moja ya wilaya ambazo zinashughulika pia na kilimo na zinalima kweli kweli. Mheshimiwa Rais, naomba niwapongeze sana wakulima wa Chunya, hongereni sana. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda nitaomba nizungumzie mazao mawili tu ambao wanalima vizuri sana hapa Chunya. Zao la kwanza, Mheshimiwa Rais, ambao wanalima sana ni tumbaku. Katika mkoa mzima wa Mbeya, Chunya ndio inayolima tumbaku na inaongoza. Wanazalisha tani 9598 kwa mwaka jana. Hongereni sana wanachunya. Lakini tatizo kubwa waliokuwa nalo, Mheshimiwa Rais, ni masoko ya tumbaku hiyo. Na juzi tumekushuhudia ukiwa unafungua msimu wa kilimo, msimu wa zao la tumbaku kule Malawi. Na hapa najua wanasubiri sana kuona mwaka huu itakuwaje kuhusu masoko ya zao la tumbaku. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na changamoto za wanunuzi. Wanunuzi walioko ni wawili tu ambao walikuwa wananunua hapa, na mmoja tayari ameanza kuwa na mshkeli kwamba huenda mwakani hatanunua, lakini serikali ulituagiza tujipange. Tumejipanga vizuri, tumeanza kupata wanunuzi wengine ambao sasa wanaonyesha nia ya kuja kununua tumbaku yetu. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa wilaya hii ya Chunya kwamba tumbaku yenu serikali imejipanga, tutapata mnunuzi mzuri wa kuendelea kununua. Mheshimiwa Rais, zao la pili ambalo ningependa niliseme, kwa mara ya kwanza wilaya ya Chunya imeanza kulima korosho, nao wanalima sasa hivi. Kuna vijiji 17 ambavyo vimepanda miche 724,683 ya mikorosho. Wamelima takribani ekari 10,000. Kwa hiyo ni matumaini yetu katika kipindi cha miaka 3 ijayo Chunya sasa watakuwa ni mojawapo ya wilaya ambazo zinazalisha korosho kwa wingi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wanachunya. Jambo la mwisho, wanahitaji pembejeo hasa mbolea tani 20,283,000. Serikali tumejipanga kuhakikisha mbolea ile inayohitajika ya bei nafuu inafika kwa wakati na wananchi wote wanaolima waendelee kulima.